Kisokela mbona mbaya muuaji, nimekuwa kuchukulia mtu mzuri. Muuaji usiniue. Kisokela. Muuaji wewe. Nilikuwa kuchukulia mtu mzuri kweli, yani nakuchagua unakuja kunifanyia hivi. Nikafika mwana mbaya, kumbe muuaji wewe. Muuaji wewe. Nilikuwa kuchukulia mtu mzuri na kuchagua, kumbe mtu mbaya.
Ndio mimi mtu mbaya kwa nini?
Unatesa hivi jamani. Niache kwa nimekosa yangu nini? Nimekosea nini kwani? Niache. Niache.
Oya, Kisokela. Kisokela. Hebu toka bana. Tabia gani sasa inaendelea hapa kwenye hii nyumba?
Kwa nini?
Sasa kwa nini hawa wanawake wanaanza kunifuatilia mimi maisha yangu? Hivi ulevi wangu mimi unawahusu nini?
Achana nao babu, achana nao.
Sasa sikiliza sasa, mimi nawapa wiki moja.
Poa baya.
Ndio hivyo sasa, mimi nataka kuhakikisha kwamba wiki hii moja sitaki kuwaona. Ndio hivyo.
Poa.
Shauri yao.
Salama. Salama. Umeona Salama? Yuko wapi huyu? We Salama. Yuko wapi? Salama. Salama. Salama yuko wapi? Salama. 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 We Salama. Salama. Wai! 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 John!
Nini mama?
John, John, John! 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 Huyu Kisokela kumbe muuaji. Kumbe.
Mama yetu shuka.
Kwa tukio hili haraka sana mkamtafuta Mudi na Lamek.
Mama.
Mkamtafute haraka sana asije akatoroka.
Sawa.
Haya, msipoteze muda. Haraka sana mkamtafute.
Sawa. Mudi, twende.
Kisokela.
Mudi. Changamka bwana.
Haya, nendeni mkamtafute. Usichelewe.
Halo wewe. Changamsha bwana. Una nani kitu gani rafiki yangu, muda wenyewe ushaenda huu. Twende huku, twende huku. Mimi na uhakika tutamkuta. Twende huku bwana, huku mimi na uhakika tutamkuta huku. Kwa kima mambo yafanya sasa hivi tukienda huku rafiki yangu basi twende. Twende sawa. No, kaka lazima tumkute.
Mama, kwani kuna nini?
Mwenzangu,
Nilikuwa namtafuta Salama. Nikawa nampigia simu yake. Baada ya kupiga simu, nikasikia simu yake inalia chumbani kwa Kisokela. Ile nilivyoingia tu nilikopo mimi Lameck na Mudi. Nikamkuta huyu, nikamkuta na huyu msichana mke wangu. Hivi huyu msichana amekufa.
Na huyu mwanao umemkuta humo humo?
Nimemkuta humo humo.
Jamani.
Chumbani kwa Kisokela.
Chumbani?
Chumbani kwake. Kisokela huyu huyu.
Mtu hatari sana.
Yaani hapa nilipo nimechanganyikiwa ndugu yangu.
Jamani.
Habari za saizi mama?
Salama za asubuhi.
Salama, shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Ah, salama. Samahani, naomba kuuliza. Eti mmemwona Kisokela kukatisha hapa?
Kisokela ndo nani? Yukoje kwanza?
Ni mwembamba, mweusi kidogo. Lakini pia ni mlemavu.
Huyo tumemuona amepita.
Amepita?
Amepita.
Ameelekea wapi?
Ameelekea huko.
Ameelekea huko? Ah, sijui tunaweza tukamuona basi naomba kama tutapishana naye, mkimuona jamani, jitahidini sana. Jitahidini sana akamatwe. Fanyeni juu chini jamani akamatwe.
Kafanya nini?
Dada yangu Salama siku zote tunamtafuta, kumbe ndio amemfungia ndani. Isitoshe pia tumekuta maiti ndani ya nyumba yake. Hivyo hapa tunamtafuta yeye sasa hivi.
Yule nkaka.
Yule yule jamani, huwezi kumwamini mtu kwa kumtazama kweli.
Haya, akipita basi tutamsaidia.
Ah, asante, asanteni. Wewe vipi bwana tena kuna vipi na changamsha bwana mtoto wa kiume bwana wewe bwana, hebu twende huko.
Ndugu wangu nimekwambia kama kichuna naweza nikala hapa au sio?
Mimi kama msupa, kama kufundisha bwana.
Supa ilikuwa zamani shazeeka wewe.
Sasa katika chuo chetu yeye.
Angalia ndugu wangu anapigwa hapo.
Cheza.
Kichu ya kona. Sasa ndugu wangu, hapo sasa nikala tu.
Mimi unakula vipi bwana? Bwana hivi.
Sasa mimi najua. Wewe dogo, njoo shika nafasi ya kichuya hii. Sorry, ngoja bwana, naenda toilet mara moja.
Wewe uoga, yaani ndo forever hiyo. Angalia sasa kama Bwana huyu jamaa.
Shiba wewe muoga.
Usimpige, atakwenda mzima
Samahani.
Atakwenda mzima na yake, usimpige mwana ndugu yangu bwana, usimpige bwana.
Samahani, Samahani sana ndugu yangu, samahani.
Mpeleke mzima. Usimpige, utaua ndugu yangu, usimpige, usimpige ndugu yangu, utaua bwana. Si utaua, mpeleke ndivyo mzima bwana.
Inuka.
Inuka. Tulia, tulia, tulia. Mimi nambeba, tulia. Mimi nambeba. Mimi nambeba. Mimi nambeba.
Twende, twende, changamsha mwili tuondoke.
Wajifahamu aje? Sio dada yako amekukosea nini? Dada yako amekukosea nini?
Ndio.
Amekukosea nini? Dada yako amekukosea nini nakuuliza? Ina maana wewe uko unataka kumuua?
Ndugu yangu tulia. Tulia. No, oh, mama tulia.
Twende twende, muli changamsha, muli changamsha.
Oh, sikia. Oh, baba, nitoe kofia kisha, toa kofia. Nitoe kofia.
Changamsha bwana, twende twende twende.
Zamani kwa moyo huruma blaza.
Twende.
Blaza kwa moyo huruma blaza kwa moyo.
Tulia, tulia.
Blaza kwa moyo huruma blaza.
Tulia, tulia.
Blaza kwa moyo
Tulia. Nitakupiga ngumi. Oh, tulia. Oh, nitakutupa chini. Nitakutupa. Tulia. Tulia jamaa, tulia hapo.
Changamsha mudi, changamsha kama umetoka nipo.
Tulia hapo sasa, tulia. Nitakutupa, tulia hapo. Oh, tulia hapo sasa. Oh. Oh.
Mimi naona
Mimi naona
Mudi, huyu sasa anamuaje hamna haja kumchukua.
Hamna bwana, hapana, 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 sikia. Mama, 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 tulia, pumzika, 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 mama, pumzika, ongea.
Kaba huyu. Anataka kuniua huyu.
Tulia. Ah, hapana, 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 hapana.
Wewe mimi
Usifanye hivyo.
kwani unataka kumuua mwanangu? Eh? Kwani unataka kumuua mwanangu wewe?
Anasema tulia, anasema tulia.
Haya sema.
Pumzika miguu, pumzika.
Wewe
Mbona kazi anasema? Unasema, unasema. Unasema.
haya sema mwenyewe.
Bikuba tulia, bikuba tulia, tusikie, bikuba tulia.
Wewe.
Kaa hapa.
Mama mama kaka mkubwa.
Bikuba pumzika, pumzika, pumzika. Pumzika mama.
Kaka mkubwa.
Haya sema mwenyewe.
Kaa chini, kaa chini. Namsikiliza anaposema.
Mama mimi nasema, mama mimi nasema.
Kaa chini. Mama
Tena ukaona sema sema nini?
kaa chini.
Utafuniwa mimi wewe.
Wewe Kisokela, kosa langu mimi kukupandisha humu ndani.
Mama, mama.
Eh?
Mama, mama pumzika kwanza. Pumzika mama kidogo, pumzika. Pumzika basi. Hii najua inauma, punguza.
Haya sema, sema.
Kaa chini mama.
Sema yote.
Kaa chini mama. Kaa hapa. Kaa chini mama.
Haya sema yote.
Nyamaza, nyamaza dada, nyamaza. Mama kaa chini nakuomba. Nakuomba kaa chini mama. Nakusikiliza. Saidia. Naomba tuambie ukweli.
Mama, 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 nitasema ukweli wangu wote
Geuka huko.
Sema, toka sasa utasema mbona ongea. Ongea.
mama. Kama unavyojua kiukweli nilimpenda sana mke wangu kutoka ndani ya moyo wangu, lakini kalifanyia kitu ambacho sitosahau katika maisha yangu. Mamangu, sikudhamini kumuua mke wangu wala rafiki yangu wala kumtesa dada yangu. Mama, Mungu ndiye anayejua ilikuwa hivi.
Nimechoka tufiki tu.
Mimi mwenyewe kama Maxwell nimechoka, tujitahidi tujitahidi.
Sasa tumetoka kote huko mpaka kule mpaka huku tunatembea tu. Mimi nasikia kiu ya maji, nimechoka na hii mizigo.
Mke wangu jikaze, mimi mwenyewe sipajui, ndio mara ya kwanza kufika.
Basi twende hivyo hivyo.
Nimeambia nimeelekezwa ni maeneo haya.
Wapi sasa?
Itakuwa ni maeneo haya.
Twende basi.
Yaani itakuwa ni ndani.
We, ni hapa. Mwanangu kweli.
Wewe fungua mlango haraka, mtu anaita.
Asante.
Baba za
Baba hivi.
ndio hapa.
Eh, okay.
Pole na wewe.
Nimechoka mimi.
Sana na ukianguka mtu umeshafika.
Na huko.
Wewe ndio uligonga mlango hii?
Samahani mzee wangu, kutokujua tu.
Ah, no, sababu mimi moja kwa moja direct nikajua kwamba huyu ni mgeni. Sababu hiyo mlango kuna maana nabonyeza. Then bell nalia, najua kwamba huyu naingia. Ulitumia mawe.
Hapana mzee wangu, kutokujua mimi.
Baba tusamehe.
Ah, sema shida yako.
Shikamoo.
Milaba.
Shikamoo.
Milaba.
Mimi naitwa Kisokela.
Kasokera.
Nimetokea Mpanda kwa rafiki yako Mtatumbaku Deusi. Ndio, soko kuu.
Wewe anauza tumbako, yaani anauza babako anauza bangi.
Tumbako. Ah, sio bangi.
Nini?
Tumbako. Ile kwa
Ah, ile kwa mdomo.
Ya.
Sasa unasema mate, eh?
Aje.
Hiyo.
Ah, nenda kule kwa babu kamsalimie bwana, ukakae kule ukakae naye.
Sasa wewe ni namba ngapi? Namba 4 kwa maana msee na saa ile.
Ah.
Wewe namba ngapi?
Mimi namba 2.
Namba 2.
Naitwa Kisokela.
Kasokela ndio ile mtoto alikuwa analia sana.
Ni kweli kipindi cha utoto nilikuwa na.
Sasa una ndefu?
Ah, huyu ni mke wangu mzee wangu, mke wangu.
Mke wako hiyo?
Mke wangu.
Sana hata shule bado hajamaliza. Umeoa namna gani?
Hapana mzee wangu.
Nimemaliza baba.
Umemaliza eh? Umemaliza shule?
Nimemaliza.
Umefika ngapi?
Saba.
Saba, saba, saba. Ah, wewe nani? Kami. Leta kiti. Sasa mama tena basi unaona kama huko. Ah, na msida hiyo. Naona kwa macho na
Panda pale mzee wangu.
hapa panda mimi najua.
Hapo jua kali baba.
Jua hapa inasogea kwa kichwa.
Hapo baba huko jua kali sana.
Hapa mjini jua ndio inakamataga mtu kwa kichwa.
Hapa mimi niko ndani.
Haya, silale sasa.
Haya.
Niambie sasa kazi yako ni nini?
Ndio mzee wangu. Nikasema nije kwa mzee wangu niombe hifadhi, hifadhi ya kukaa hapa kutafuta maisha.
Pasi.
Yaani baba, hifadhi ya kutuhifadhi tukae hapa kwa muda ili tufanye biashara ndogo ndogo na sisi tujikimu kimaisha.
Kwa hiyo ni pasi na biashara ndogo ndogo.
Ndio mzee wangu.
Anyway, unajua yuko ndugu yenu wengine yuko kwa soko. Achukua diploma. Sasa yeye hayuko hapa, yuko kwa soko. Anaweza kuchukua miaka moja, mbili au mpaka tatu. Nasikia? Chumba yake iko. Kwa hiyo umepata. Lakini labda mama yuko namna gani? Tena kwa sababu ya mama. Baadaye mtajua namna ile vile ya kufanya. Na sababu ya huyu damu inaongozana.
Damu yangu mimi na yeye tumepatana.
Hata mimi msafi imo humo.
Asante sana mzee wangu. Asante.
Asante sana baba.
Haya haya mama haya.
Asante sana Mungu.
Ila sasa mama, ngoje nini? Mbona namna hiyo? Nitakuja kumalizia kitu kingine hapa.
Hamna mzee wangu.
Hamna baba furaha, unajua hatukutegemea kama tunaweza tukahifadhi furaha.
Ah, ndio, lakini sasa yaani kama bila kupiga breki ingefuata hii.
Hamna mzee wangu.
Ni furaha baba kutukubalia kuishi.
Sio mzuri. Mnaanza kukosa heshima hapa.
Hamna, ni furaha.
Kama sio kusimamisha. Kwa mambo mengine hapa. Na mimi ni mtu wa discipline mama. Mimi kidogo yuko mkali kidogo. Niambie kabisa mama.
Sawa.
Asubuhi lazima kusabaiana. Shikamoo.
Sikia?
Naye namna gani? Sio ile sema mambo. Ah, hiyo kwa kweli. No way. Nilikuwa hatuwezi kuelewana. Sawa.
Sawa baba.
Haya.
Ya baba, mke wangu sio mkorofi kabisa.
Sasa kwa hiyo
Ah.
Kevin Ojese.
Tupo ndani.
Watu wengine bwana. Ile saizi yangu maskini Mungu. Chukua wewe unamuonea tu. Skana na baskeli inawezekana wapi? Mama.
Hey.
Rudi kidogo, kuna maneno nimesahau. Nimesahau mambo kidogo.
Nini tena baba?
Ah, nilikuwa nasema pale juu kuna switch ya umeme. Ukiweka hivi kidole basi inawaka.
Aya, asante.
Yeah. Naye kwa nyuma nyuma tu kama Masai. Beki gani huko? Unataka kuongea mambo na unaona ule anajipitisha pita hapa na suia suia.
Hii body. Ni fantastic, never seen.
Sasa hizi shemeji.
Karibu. Safi shemeji za asubuhi.
Safi, tumeamkaje?
Salama, karibu.
Asante. Vipi kaka Kisokela nimemkuta?
Yupo ndani, karibu.
Bwana, mimi nipo haraka ungeniitia tu. Nitie tu.
Sasa shemeji, tuongeleaje nje huko mbali? Karibu ndani, yupo uzungumze.
Yaani kama yupo ungeniitie tu kwa sababu nipo haraka haraka yani. Alafu nina shida huko nilikotoka ni kuna shida kweli.
Shemeji.
Ha?
Karibu ndani.
Kwa hiyo yupo.
Karibu.
Basi nitokaa sana manake natakiwa nini niondoke sasa hivi.
Sasa mimi nimekukutania.
Sawa.
Karibu.
Odi.
Karibu. Karibu shemeji.
Asante.
Karibu shemeji.
Asante.
Karibu.
Hamna shida.
Karibu shemeji.
Shemeji. Sasa Kisokela yuko ndani.
Kwani yako nini naye? Mbona kama mtoto mdogo?
Sasa tatizo nini? Nimekwambia nina shida na kaka Kisokela. Unaniambia eti tatizo nini?
Subiri nikwambie shemeji yangu.
Hebu sikiza kwanza nikwambie swala hili unalolifanya hili. Nitakufanya. Sawa. Kama Kisokela hayupo, mimi naenda. Akija mwambie Ngwasa alikuja.
Subiri kwanza shemeji.
Nini hapa tutagombana hata hapa bwana tutagombana.
Shemeji, mbona unakuwa mkali kama jike la simba?
Sasa huyu hayupo. Sikiza kwanza. Unataka kufanya nini? Akija mwambie nifanyaje? Kwa hiyo sasa tena fikiria kufanyaje? Kwani shemeji vipi? Shemeji. Sikiza ngombe. Unajua mwenyewe akija kujua, yani mwenyewe akija kujua.
Wewe kama mtu akija mtu ndio mama kwanza.
Sikiliza. Wewe shemeji yangu.
Mamkubwa! Mamkubwa!
Wewe Samia. Nini?
Mama nianzie wapi mama? Kila mtu ananizungumzia mimi mama.
Sasa wewe mbona kwa magari? Amefanya nini?
Afadhali ningekuwa na gari, ningejua ningekuwa na gari mama. Mama, naomba unisamehe mwenzio.
Tatizo nini sasa?
Mama, nisamehe mama.
Sasa kosa silijui mwanangu.
Dunia inanizunguka mimi. Mama.
Kwa kosa gani ulifanya?
Mama.
Hebu niambie mwanangu.
Mama, tamwenda msaada wangu mimi mama.
Kweli lakini nataka nijue tatizo ni nini na mimi nikusaidie au na mimi nilie. Haya tulie basi. Sasa unakuwa nakuuliza usemtulie wote basi.
Mama, nakwambia mama.
Haya niambie.
Shemeji. Sasa Kisokela yuko ndani.
Kwani hofu yako nini naye? Mbona kama mtoto mdogo?
Sasa tatizo nini? Nimekwambia nina shida na kaka Kisokela. Unaniambia eti tatizo nini?
Subiri nikwambie shemeji yangu.
Hebu sikiza kwanza nikwambie swala hili unalolifanya hili.
Subiri.
Cha kufanya, sawa? Kama Kisokela hayupo, mimi naenda. Akija mwambie Ngwasa alikuja.
Subiri kwanza shemeji.
Nini hapa tu tutagombana sasa.
Lete kwanza.
Hapa bwana tutagombana.
Shemeji, mbona unakuwa mkali kama jike la simba?
Sasa huyu hayupo. Sikiliza kwanza. Unataka kufanya nini? Akija mwambie nifanyaje? Kwa hiyo swala tena kulia kufanyaje? Kwani shemeji vipi? Shemeji. Sikiliza ngoja. Kwa hiyo mwenyewe akija kujua, yani mwenyewe akija kujua.
Kama mtu alikuja mtu ndio mama kwanza.
Sikiliza. Wewe shemeji yangu.
Mkubwa. Sina mbele mimi.
Samia! Samia, kwa umenivua kwa mwanangu. Umenitupa nje mwanangu. Wewe una ujinga gani? Umenipatia aibu ndani ya dunia. Sita. Ndio nilivyokufundisha uondoka mwana. Ndio nilikutuma
Sasa karibu.
Niko biani.
Miogo shilingi 100.
Ndio leo.
Leo sina cheki bado ya moto hii.
Kwa namba mimi.
Niko kwa tomate.
Aweka tomato, kivisi weke.
Sasa karibu.
Asante.
Kaka. Kaka. Sasa hizi kaka.
Sana.
Mbona upo hapa? Bwana kaka samahani. Maana nimepita huko, nimeona nimepita pale nimekuona kakaangu. Nikaona sio vema ili nije niongee na wewe. Kaka, naomba unisamehe kwa tukio lililotokea asubuhi. Najua nimekukosea. Vile vile sikufanya lolote kwa shemeji. Ila tu nia yangu iliyokuwa nimekuja pale nilikuwa nina shida na nilikuja nipo yani wangu wangu. Shemeji akanivuta ndani na kuning'ang'aniza mpaka vile ulivyotukuta. Ila alikuwa lengo langu kwa sababu lengo langu mimi lilikuwa vingine. Samahani kakaangu, naomba unisamehe. Wewe umekosea, naomba unisamehe.
Usijali. Nishakusamehe sana.
Alikuwa dhamira yangu kakaangu, yani nashukuru kama umenisamehe kwa sababu nilikuwa naona aibu nikipita na kuona, naona aibu sana kakaangu. Naomba unisamehe.
Nishakusamehe sana sio jini.
Sasa kaka, kwa nini unaishi na mwanamke kama yule? Kwa nini usiachane naye?
Nafahamu shemeji yako yako na jinsi ilivyo.
Kama unamjua tabia yake, inakuwaje unaishi na mwanamke kama yule?
Tatizo moyo, tatizo moyo.
Sawa kaka. Kwa hiyo ulikuwa unaelekea wapi?
Nyumbani. Sawa, mimi ningeomba twende tuongozane hapo tukachane hapo mbele. Mimi nipandishe huu mzigo wa watu. Poa. Sawa. Nashukuru kwa kusamehe sana.
Mama unatoka nini?
Mimi mwenzako nilijua umelala.
Hamna nacheza game.
Nilikuwa nafanya usafi, hao watoto wametupa tupa vitu na kuambia fai. Mimi mwenyewe sikupenda.
So kupendeza hivyo kufanya usafi.
Hamna, nimechoka. Sasa mwanangu, nimekaa nimefikiria, nimewaza.
Mbona nisiri?
Yaani mama, katika mawazo niliyowaza mimi, naona hilo ndio kwa mume wako. Yule ni mumeo. Hebu kumbuka kiapo chenu cha ndoa. Afe yeye umzike, ufe wewe akuzike. Haya, leo hii kweli unaondoka unakuja kwa kweli.
Mkubwa. Mimi leo tena nitoke niende huko. Mkubwa, tazama mimi uso wangu nitaweka wapi? Tambua hata ngia nimekuja hata dukani nashindwa kwenda mama mkubwa. Naona dunia yote inanisomea. Kwa hiyo mkubwa ninalo niende.
Samia mwanangu, yule ndio mume wako.
Kwa mama mkubwa.
Nenda kamwombe msamaha. Ngoja nikuulize. Kwa mfano angefanyia hilo kwa sababu hata kumsamehe. Sio kumsamehe. Na hiyo ukienda kumwomba msamaha atakusamehe tu. Kwani unaogopa?
Mama mkubwa, mimi nina wazo.
Wazo gani mwanangu?
Kwani usingemuita tu akaja kunipa talaka?
Samia, wewe una akili wewe? Eti talaka? Yaani upewe talaka afu iweje? Unaomba tu talaka kirahisi rahisi namna hii? Talaka hiyo vipi ukapewa kwa maisha haya yalivyokuwa magumu? Na unakubali sasa nipe talaka. Wewe, hebu simsema mpaka kipumbavu hapo. Yaani unaomba talaka tu kirahisi rahisi hivi? Baada yako unaomba msamaha kwa muungano mrudiane, anipe talaka. Mimi siko.
Sawa mkubwa, nakuelewa. Asante pia kwa kunihifadhi siku zote hizi. Tambua mama mkubwa, wewe ndio msaada wangu mimi.
Najua sana.
Tambua mama mkubwa, wewe ndio baba ndio mama.
Ni kweli kabisa.
Leo unaniambia nirudi kule tena mimi.
Lakini sio kwa kuvunja ndoa yako.
Sawa mkubwa mimi.
Nenda mwanangu. Unisamehe tu kwa hiyo. Na mimi nahitaji uwe na nyumba yako mama. Nenda tu mwanangu. Sio kama napenda kumpeleka. Lakini hii ni ndoa. Na mimi sipendi ivunjike. Basi mimi leo inaniuma sana. Kwa mfano ningekuwa ndo mimi kweli, ningeweza kurudi. Lakini haina jinsi. Sikuonekana mjinga mbele ya dunia. Najua jamii itanifikiria vibaya.
Oh, Makisokela. Makisokela. Vipi Makisokela? Unaumwa?
Hapa sasa.
Amchoka.
Haya machungwa.
Asante.
Usijali.
Ila mume wangu, mimi kuna jambo bado kila nikikuona na kuonea aibu. Naomba unisamehe Mungu. Nahitaji msamaha wako wa dhati kutoka moyoni. Naomba unisamehe kwa kitu nilofanya hapa kwako.
Kama msamaha wewe, nishakusamehe bwana muda mwingi.
Najua unanipenda sana. Tena unanipenda sana kwa dhati. Ndani ya moyo wako. Lakini mimi sistahili. Sistahili mume wangu hata kukusogelea. Mimi ni mwenye dhambi.
Ningekupa sana. Siwezi kukupa talaka kwa sababu nakupenda. Na isitoshe, una kiumbe changu. Bwana nakupenda sana.
Najua umenisamehe kwa sababu unanipenda. Ila mimi sistahili hata kuwa mbele yako. Duniani na mbinguni, mimi ni mwenye dhambi. Mimi ni msaliti mume wangu.
Hapana. Usiseme hivyo. Nishakusamehe. Na siwezi kutoa talaka kwa sababu nakupenda. Tambua, mtoto wangu anahitaji malezi ya baba yake. Sawa yote yaliyopita. Usilie mama. Nakupenda sana.
Najua unanipenda. Tena unanipenda kwa dhati. Lakini mimi ni mchafu mbele yako. Ni mchafu mbele ya Mungu.
Usilie mama.
Na kama umenisamehe, ili niwe na amani. Nahitaji naomba nipe talaka yangu.
Siwezi kukupa talaka kwa sababu nayo bado na kiumbe changu. Nahitaji malezi ya baba na mama. Malezi bora. Hello?
Wewe uko wapi wewe? Wewe! Fanya haraka, fanya haraka.
Usijali na wewe sasa hivi, nakuja sasa hivi. Ah, poa. Ngoja namsikize kwanza. Kanipigia simu. Kuwa na amani. Nakupenda.
Sogea. Sogea. Vipi Makisogela? Unaumwa? Mbona hapa kwa saizi?
Amechoka.
Haya. Haya machungwa.
Asante.
Usijali.
Ila mume wangu, mimi kuna jambo bado kila nikikuona na kuonea aibu. Naomba unisamehe Mungu. Nahitaji msamaha wako wa dhati kutoka moyoni. Naomba unisamehe kwa kitu nilofanya hapa kwako.
Kama ni msamaha wewe, nishakusamehe mbona muda mwingi.
Najua unanipenda sana. Tena unanipenda sana kwa dhati. Ndani ya moyo wako. Lakini mimi sistahili. Sistahili mume wangu hata kukusogelea. Mimi ni mwenye dhambi.
Nitakupa siwezi kukupa talaka kwa sababu nakupenda. Na isitoshe, una kiumbe changu. Bado nakupenda sana.
Najua umenisamehe kwa sababu unanipenda. Ila mimi sistahili hata kuwa mbele yako. Duniani na mbinguni, mimi ni mwenye dhambi. Mimi ni msaliti mume wangu.
Hapana. Usiseme hivyo. Nishakusamehe. Na siwezi kutoa talaka kwa sababu nakupenda. Tambua, mtoto wangu anahitaji malezi ya baba yake. Sawa yote yaliyopita. Usilie mama. Nakupenda sana.
Najua unanipenda. Tena unanipenda kwa dhati. Lakini mimi ni mchafu mbele yako. Ni mchafu mbele ya Mungu.
Usilie mama.
Na kama umenisamehe, ili niwe na amani. Nahitaji naomba nipe talaka yangu.
Siwezi kukupa talaka kwa sababu ninayo bado na kiumbe changu. Nahitaji malezi ya baba na mama. Malezi bora. Hello?
Wewe uko wapi wewe? Wewe! Fanya haraka, fanya haraka.
Usijali na wewe sasa hivi, nakuja sasa hivi. Ah, poa. Ngoja namsikize kwanza. Kanipigia simu. Kuwa na amani. Nakupenda.
Bwana. Wewe twende.
Hivi shika. Wewe kuta huku watatu.
Mke wangu. Kwa nini kujua wakati kwamba kusamehe mke wangu akisokea? Kisokea. Yaani bora tu hata sola kwangu mimi. Dogo. Wewe umeenda kuua. Unamuua mke wako kwa ajili ya tumempa mke wako sumu unamweka kwenye chungu. Mimi sikufanya naye chochote, naenda kumuua mke wako. Sasa hii taarifa hii naenda kutoa polisi. Usimuue mke wako. Sio nikae kimya tu. Naenda kumuua mke wako. Naenda polisi.
Kakisokela vipi tena huko? Vipi, mbona wasiwasi, kuna nini?
Natafuta kopo la jandoko.
Usiku saa hizi utafuta kopo kweli?
Ehe, Kisokela. Tena afadhali tulivyokutana. Kisokela, nimeamini kwamba mimi sina thamani kwako. Yaani mimi naacha biashara zangu na kuja nyumbani kwako wewe kukufuata. Wakati wewe ulikuja na ndugu yako nyumbani, ofisini. Ukaja ukanibembeleza sana. Nimsaidie ndugu yako apate kazi katika kampuni yangu mimi. Ndugu yako anakuja kuniibia mimi milioni 5. Na imeondoka na vitu vyenye thamani ya milioni 5 pia. Sasa nyinyi mna utu kwangu?
Samahani sana ndugu yangu. Yule jamaa nimeamini kwa kweli si mwaminifu. Hata mimi na wiki mbili sijaonana naye.
Mimi sijui hilo. Ila ninachojua mimi kwamba yule ni ndugu yako na wewe ni mdhamana. Cha kufanya mimi nakukamata wewe na kuweka ndani. Ili namtafuta na wewe, nikimpata namweka ndani wote jela.
Mimi lazima nikuite. Maana ni wewe umenitengea bia hata sioni glasi yoyote. Eh? Au hamna hata mziki humu yani wewe unatenga bia tu hapa. Hebu kwanza niwashe nani TV mimi hapa. Washa TV unaniangalia nini? Wewe unaniangalia nini sasa? Washa TV. Hao ndo mambo sasa, leta remote. No, wewe toka kwanza hapo. Oh, unaniletea nenda. No. Wewe unakaa tu mwanamke mzuri, lakini sasa wewe unaendesha biashara wewe hujielewi. Wewe unakaa tu hapa. Wewe umewasha TV ndio umewasha nini sasa? Maana TV wewe inaonyesha blue tu, sielewi. Wewe kwanza hii pombe hii ina TBS au wewe kama mimi sielewi. Sasa mimi nadhani wewe silipi. Sasa hapa silipi kabisa yani. Ndio tutajua kwamba yani kwamba nani yani hapo mbabe yani. Na mimi najikubali mwenyewe yani hapo. Oh, yani wewe unaweza ukafikiria kwamba mimi hapa na unaogopa nini za huu mtaa.
Jamani, leo hii siku ya pili toka tumempigia simu hapo hapatikani, na tumekuja nyumbani kwake hayupo. Sasa nawe atakuwa yuko sehemu gani jamani?
Huyu mtu anaonekana ni tapeli.
Kweli kabisa. Sasa mimi najua anakopatikana Kisokela. Naomba twende tukamtafute.
Twendeni hata sasa hivi.
Twendeni. Basi twendeni mnifuate. Sasa huyu jamaa huyu katusumbua sana. Kimpata. Yaani acha tupate.
Asante shoga yangu.
Mama nashangaa leo mchelewa vipi?
Mwenzangu majukumu.
Yaani ashura mpaka dakika hajafika.
Yaani
Mwenzako na majukumu vibaya mno. Unajua nini? Bora sote tunawahi. Umeona kukutana.
umeona eh?
Kwa sababu tunajua madeni yani mengi. Watu wengi wanadaiwa. Tena huyo hakika huyo kwa Kisokero. Yaani huyu ndo anatuuza kitu hatari. Unajua vibaya mno.
Bado hajalipa yoyote ile.
Yaani
Hata hajapunguza.
apunguze punguze wapi? Na hela nyingi. Tunafanyaje?
Nakwambia.
Yaani acha mpaka mimi nakaa naumia, yaani naumia kichwa kwa sababu yaani kuhusu yeye.
Na yule Mwajuma kapunguza eh?
At least kidogo Mwajuma kapunguza na deni yake yeye Mwajuma sio kubwa, lakini sio Kisokero.
Huyo inabidi tumfuate kwake.
Ndio yeye ndio kabidi sasa takiwa Shua aje hapa tupange.
Umeona eh?
Tunafanyaje? Umeona? Sasa naye Ashura shanga mpaka dakika hii.
Uda.
Akati katiba tumeandika.
Yaani akija tu tunamfuata huyo mtu wa Kisokero.
Saa 10 inatakiwa ushafanya tushafika hapa Kikoba, tushakutana. Sasa shanga mpaka dakika hii naye. Tunafanyaje?
Poa.
Umeona?
Ushaenda?
Imani tujue kwa sababu sasa muda ushaishi.
Yaani huyo itabidi tumfuate.
Hamna, mimi sasa naenda kwenye vikoba.
Hatuna muda kumbembeleza mtu.
Umeona eh?
Umeona?
Oi.
Hatuna muda kupoteza, yani kupoteza. Kwa hiyo hapa tuje
Amekaa nazo
Mimi ndo
tupange
siku nyingi sana yani huyu.
nafika hivi saizi kwenye vikoba.
tunafanyaje? Twende.
Tatizo lake hajui kurudisha mkopo.
Haya, poa bwana, baadaye basi. Haya.
Yaani afadhali hata
Vipi? Asante.
Anza kuchelewa.
Mwenzenu majukumu.
Majukumu yangu mpaka dai.
wewe.
Au shule yangu una shida hela wewe?
Unajua tumepanga muda.
Shida hela wapi? Nimesha kuchelewesha. Je, vipi mnanifananisha na wengine?
Mwenzangu, kila mtu ana majukumu yake ujue.
Sawa, lakini ndio nishachelewa. Hebu tuangalie mambo mengine tumalize basi. Afu vipi sasa kuhusu nani mama Kisokela?
Yaani hapa huyu ndo anaumiza kichwa. Nakaa au ndo namtafakari huyu, jibu simpatii. Sawa eh? Kwa sababu yeye kama yeye ndo anadai hela nyingi. Sawa eh? Mimi kama mimi mume wangu hajui. Maana mume wangu hajui ni kuvunja tutavunja. Umeelewa? Mimi nimechukua hela mume wangu, eh? Nimechukua moja kwa mrejesho. Sawa eh? Imani nikivunja nifanyeje nirudishe pale pale? Maana kuna hela nyingine mimi nimechukua mkopo yeye haijui.
Alafu jua yule mjeuri, napiga simu hapokei. Yaani kila mara, yani si aishi siku moja mimi kumpigia simu saizi hapokei.
Na Mwajuma ukipita pale mwambie, maana ndo wale wale wenye kuja kuchukua mkopo wako na uzuria vizuri, kupanda hisa vizuri. Sasa ndio ushachukua mikopo haonekani. Mwambie na yeye.
Hapa cha kufanya ni kumfuata.
Kweli, twende leo tukamfuate. Tungeenda tu leo.
Yaani leo mimi na majukumu wenzio nyumbani.
Lakini mkumbuke hili ni deni.
Nani kesho?
Twende kesho.
Bora hata.
Jamani, kwa hiyo hapa saa ngapi hapa? Saa 4. Yaani kama kufungua mlango wangu mimi nafungulia nyinyi.
Basi sawa.
Mpo shoga zanguni? Ah, shoga zangu sasa kesho cheleweni kama mlivyolewa leo.
Ah bana, kesho
Hamna.
Sasa hivi.
tuchelewi tena.
Mwambie tena pita kwa Mwajuma kwa sababu mwambie.
Namwelekeza.
Ah, sitaki kuja kuchanganya.
Yaani hata usijali.
Ah jamani, kesho.
Ah, jamani.
Poa.
Ah, jioni njema jamani.
Haya, poa.
Zimekomaa sana. Siku nyingine sinui tena pale.
Umenunua kwa nani bwana?
Si yule mama mnene mnene anayepitaga hapo na mboga zake asubuhi.
Ai, ungenunua kwa yule anatembeaga na mtoto mgongoni yule. Ndo mboga zake asili.
Nzuri sana eh? Yaani bora.
Jana mimi nimenunua matembele mazuri lakini yule
Akipitaga hapa mimi nadharau. Kumbe na mboga nzuri.
unashangaa unanunua kwa bonge.
Yule nitamuama afai. Ila yote tisa. Hivi vipi kuhusu mwenzetu wa chumba cha pili?
Shoga yangu nateja chefuchefu.
Niambie.
Kwanza hii mboga shoga yangu nitachambua baadaye. Yule sura imemkomaa kama mzee gani? Yule mtu mzima unajua yule.
Mashavu yamemshuka kama paka ya Muhimbili. Macho kwa chibuku.
Mpaka umri ule hana mke.
Haoni haya.
Yaani asubuhi, mchana, jioni, pombe.
Simuwezi.
Afai, ndio maana aendelee. Wenzake wanakuwa na maisha mazuri, wanaoa wake wazuri.
Aendelee wapi?
Yeye kakaa ndugu yangu mishavu imemshuka. Macho mekundu.
Wangu. Na godoro tu hana hata kitanda.
Sijaambie.
Msime juzi shoga yangu.
Ulichungulia lini? Ah, mpana hela.
Juzi kalewa saa 4 natoka naenda chooni, kalewa.
Niambie. Kwani usiniamshe?
Ikojo anajikojolea utu uzima ule anajikojolea chini.
Kamnyanyua nani?
Nitaka kukuamsha.
Yuko peke yake. Ala, usiniambie mimi.
Nimemwangalia nikaondoka zangu. Mtu mzima kama yule mimi nakaa.
Sina mshangaa sana. Yeah, atashinda shinda hata kutafuta shujaa.
Endeleeni kuongea. Sasa hizi pigeni umbea wenu sasa. Mnakaa yani mnapiga umbea ambao yani hata ueleweki, sura zenu nzuri lakini yani maneno yenu na matendo yenu mabaya yote. Hivi hamnaga yani hata aibu. Mbavu. Sasa nawahakikishia hivi, kwenye hii nyumba lazima nikae mwenyewe. Mlikuwa mnataka niwakojolee nyie. Mnafuatilia fuatilia tu maisha ya watu. Pumbavu nyie. Sasa nataka niwaambieni kitu kimoja, sawa? Hii nyumba lazima muhame, yani nafanya njia yoyote kwa baba mwenye nyumba lazima mtoke hapa. Pumbavu zenu nyie. Mnakaa kwanza hebu
Wewe haya unaongea mara ngapi? Katokeka. Wewe. Mtu anaita mpaka mdomo nauma.
Ah, mzee. Soka sokela kisokela.
Sawa. Kitu kimeleta hapa. Washa.
La sigara.
Sasa mimi nafuraha sigara namna hiyo. Mama hiyo.
Ah, mama toka mara moja nenda kuchota maji.
Hey, wewe yani hata kuna nini kidogo kushtuka, mtu anakwenda hata kukwambia amekwenda mahali gani, wewe unakubaliana na hiyo maneno? Wewe namna gani bwana? Sasa kitu nileta hapa ni hivi. Yule ambaye nilikwambia kwamba mtoto yuko kwa siku anarudi kesho. Kwa hiyo leo fanya mpango wewe kesho sikuone hapa.
Sasa mzee wangu mimi nitaenda wapi sasa hivi?
Unajua ni vizuri kusaidia mtu mmoja kuliko watu mbili. Sababu wewe ni kusaidia na mama, fasali mama angebaki, wewe ukatoka kawa unafanya shughuli nyingine au kupata chumba mahali nyingine. Wewe unang'ang'ana kwa chumba hiki moja. Halafu mimi huduma hapa. Umeme ni nini hapa? Unaona kwamba iko na matatizo.
Sasa mzee wangu mimi nitaenda wapi? Nisaidie mwanao.
Sisi ni kusaidie nini? Kila wakati nikusaidie. Mimi nikusaidie kila wakati. Kwa hiyo bwana, kesho wewe utoka. Yule nani mwenyewe anakuja. Ingekuwa yeye mwenyewe angelala wote hapa, lakini sasa wewe ueleweki. Sasa wewe sikia, kesho usikuone hapa. Umeelewa? Wewe mtu namna gani? Mtu uelewe. Pia ukieleweki uelewe. Unataka muziki, unaweka mangosi ngosi hapa.
Kisokela. Kisokela. Wewe Kisokela. Njoo hapa.
Karibu.
Asante. Nimekuja kufuata bili yangu ya maji na umeme.
Kwani Mwakisokela hajakupa?
Hajanipa chochote.
Nishampatia.
Mama Kisokela hajanipa hela. Dawasco wanadai.
Basi naomba nivumilie kesho tu.
Hapana. Wanakuja kuchukua hela yao. Sasa mimi nitawapa nini?
Sasa sasa sina hata 100, natoa wapi hiyo hela?
Utajua mwenyewe bwana utakapotoa. Mimi ninachotaka hela.
Sina hela. Ah.
Nipe hela. Sasa una hela mimi nifanyeje? Nikusaidie nini kwa mfano? Wewe lete hela.
Sasa kaka.
Salama tu.
Tumemkuta mke wako Samia?
Amesafiri.
Amesafiri?
Eh.
Ameenda wapi?
Amesafiri tu.
Sikiza kaka. Mke wako tunamdai milioni 2 na hii wiki ya pili jeje kikoba. Sasa unatuambia sasa unachanganyia habari, sawa eh?
Sasa amesafiri. Utapataje ile hela?
Haituhusu. He. Makubwa.
Kama na wewe yakuhusu.
Ninyamaze nini wakati nakudai? Kama hapo anakudai milioni 2, mimi utaweza kunilipa?
Unadai wewe?
Nakudai, nataka hela.
Mwanangu, mimi si watoto wangu niko na akizi mimi wanakula dagaa kila siku maharage nipate hela kwa kupanda hisa. Kwa sababu unakuja kuniambia hivi sasa nichanganyia habari, sawa eh?
Samahani, samahani.
Afu wao kutunukishia tu
Haya, wajemini.
Samahani.
majirani hapa.
Sasa hii mikutano hey, wajemini.
Baba, samahani, samahani.
Mbona mnaja sana hapa? Eh?
Shikamoo.
Malaba. Filaba. Shida.
Tunamdai hela zetu za kikoba.
Mnadai mimi mdai mke wangu.
Hata kama si mko mnakula wote.
Nyinyi wote mnadai.
Ndio, na mimi pia nadai.
Ndio.
Hajalipa bili ya umeme wala maji.
Kwa hiyo nyinyi mnadai ile kikoba ile ya kubeba.
Ndio.
Nami pia namdai.
Hela ya vikoba.
Hela.
Ah, mimi nadhani hii ni kama briefcase.
Hela.
Ah, kumbe sio mikoba hiyo.
Lakini mzee wangu, mimi mzee wangu.
Mikoba ni hela. Sasa wewe si unaona watu wote wamekuja hapa. Watu wa maji, watu na nini, watu wa umeme na hawa mna nini? Nini makoba sijui. Sasa hela uko nayo.
Mzee wangu, sidai mimi, anadai mke wangu, sio mimi. Na mke wangu amesafiri tu kidogo hapa.
Lakini wewe silikwambia wewe uchomoke. Unataka kuongopea. Wewe silikwambia kesho uondoke.
Sawa.
Sasa ungechomoka mapema, sasa hii wewe uko huru.
Kweli.
Kwa hiyo kama unakuwa unataka kuondoka zetu sisi.
Jamani, ngoja nikwambie. Anataka kuchomoka ni hivi.
Eh.
Huyu mimi namjua sana.
Mhm.
Anamjua mpaka baba yake. Ila aliyemleta kwa dunia. Huyu hana kitu. Huyu ndani amekuja na viloba viloba. Kwa hiyo kitu mimi naona iwe na wewe mama.
Mimi namdai bili ya maji na umeme.
Jamani.
Sasa sekretari ingine humu ndani. Ana vifuko fuko ile. Mtagawanya kama t-shirt muendelee. Hapa hamna kitu. Ila msichukue kitanda wala godoro wala mito. Ile ni mali yangu mimi. Ile ukiona mesagasagaa, take away kama vile Jumamosi siku ya usafi ndio nguo zake.
Asa baba, sikia ngwambie. Unajua nini? Inahisi hivyo vitu vya kwa ndani ulivyotuelezea havitoshi, sisi hela tunamdai sisi.
Sasa si afadhali unapunguza deni, ingia humo ndani. Hata magongo hiyo
Wewe kaka usifanye sina huruma hapa tunadai hela zetu. Hamna kuzingua sasa hivi hapa tutakufanyia habari.
mpaka buta mnaacha jamani, buta.
Watu hakuna hela.
Wewe nakueleza hapo, wewe kumbe bichi. Nimekwambia wewe chomoka uondoke hapa. Mtoto wangu unamkosa nini? Wewe usikii, unang'ang'ana. Kumbe ulikuwa na mikoba, ulikuwa na hii umeme, ulikuwa na sijui madawasku, yote ya kwako. Mimi nilikwambia chomoka. Sasa wewe umeng'ang'ana, umeng'ang'ana. Unaona watu wamechukua mpaka na nini miguu. Miguu yako imeondoka hapa.
Mzee kuna moyo wa huruma mzee.
Mungu namuogopa, kwani mimi simuogopi? Ila nimekumind kwa hii. Minding sana sana ndugu yangu. Wewe sasa ndio basi wamekumaliza. Na miguu imeondoka. Hey.
Mzee umenisamehe mzee wangu.
Wewe namna gani? Nani wewe? Wewe. Acha.
Mzee wangu, mzee msaidie mzee wangu, msaidie. Sema bado nahitaji msaada wako mzee wangu.
Sasa wewe si ile duka hapo umekaa mshoro sana.
Mzee wangu, mzee wangu, msaidie.
Anajibika na hii fulana hata hii.
Wewe leta hiyo begi, wewe leta.
Ya nini sasa?
Ya kwangu. Unachani ya yule. Wewe leta.
Sasa
Na sasa nini? Mmekusanya huko bado mnataka kuingia na hii begi. Begi ya mtoto wangu huyu anasoma skuli. Hey! Nabeba. Ile aliyofaa mwache hivi hivi. Abaki naked. Ah! Bye.
Kisokea. Kuna kitu gani ndugu yangu umepata?
Hebu nisaidie ndugu yangu.
Tatizo sio kukusaidia. Hebu niambie kwanza ni nini kimetokea hapa?
Shemeji yako kanitoroka. Kibaya zaidi kinachoniuma, alikopa kikoba bila mimi kujua. Wote vikoba kuja kuchukua vitu vyote vya ndani mpaka magongo yangu. Hapo kwa nyumba nitaki tena kuniona.
Sasa sikiliza Kisokela. Wewe ni rafiki yangu. Mimi nitakusaidia.
Kitu ambacho kinaniuma zaidi, magongo yangu ndio mguu wangu. Wamebeba watu wa vikoba. Sasa vinasaidia nini jamani?
Naomba wala usilie. Hebu twende ndani. Unaweza ukateseka hivi.
Karibu. Karibu. Karibuni.
Asante. Samahani dada kwa kusumbua usiku huu.
Kisokela yupo.
Hayupo, kafukuzwa hapa siku nyingi tu.
Ah, jamani. Kutwa nzima tunamtafuta yeye. Eh? Tulipea kazi ya kusambaza CD. Tumesambaza, tumekuja kumkabidhi mzigo, si tukapata emergency kidogo. Tumeenda huko ili turudi tuje tugawane mzigo. Mwenzetu hayupo. Tumemtafuta kutwa nzima, tunakuja mara kwa mara nyumbani kwake tumemkosa. Lakini tunashukuru tumekukuta wewe. Tunajua utakuwa unajua wapi alipo dadako. Tunakuomba, nakuomba, nakuomba.
Kwa hiyo mimi ndo niwalipe?
Naam, sikiza nikwambie, kama mimi hapa wazazi wangu wanitegemea, niwalishe, niwavalishe, kila kitu kwangu.
Hapana.
Kisokela leo kaamua kunifanyia mimi kitu kama hicho.
Kisokela akafukuzwa hapa muda mrefu sana. Hayupo na haishi hapa. Sijui hata yuko wapi.
Ah, dada, naomba nisaidie basi. Kutwa nzima tunamtafuta yeye, eh? Eh? Tambua tuna familia huko, sio tulikotoka huko. Tunategemewa tuweze kujikimu, lakini najua unajua kwa sababu wewe ni mpangaji mwenzake. Lazima labda ameondoka hapa, atakuwa amewaga wapi anaelekea. Tunaomba tuambie basi. Nakuomba dadangu, usifanye hivyo.
Sasa mimi nikusaidiaje? Eh? Eti niwasaidie nini?
Ndiyo dada, lakini tujibu kwa upole, tuelekeze wapi. Najua utakuwa unajua dada, nakuomba.
Namjua mtu aliyofukuzwa. Yaani amefukuzwa kaondoka. Mimi sasa sijui alipokwenda.
Naomba kusaidia dadangu.
Angalia kama mimi hata ndala zimekatika kwa ajili ya kutembea kumtafuta na kazi tumefanya.
Kwa hiyo nikununulie?
Hapana, namaanisha kama unaelewa sehemu yenye yupo, tusaidie, tuonyeshe, si tumfuate.
Ila hayupo.
Dada, naona najua ni usiku, lakini samahani kwa kukusumbua. Sisi tunaenda, ila kama utakuwa unajua wapi alipo, basi tunaomba utupe taarifa. Namba yetu ya simu tutakupa. Sawa sawa dada, nakuomba uwe na roho nzuri, tusaidie. Usiku huu najua tunahangaika, ujue kuwa tuna shida. Sawa, sisi tunaenda, najua utatusaidia. Asante.
Kwa elimu.
Asante.
Nenda. Nenda.
Watu wengine bwana kichefuchefu tu kusumbua watu usiku na njia zao. Kisokela kisokela kisokela, mimi nitoe wapi?
Mama, haya ndio yatokea.
Pamoja na hayo, lakini bado wewe ni muuaji. Unastahili adhabu kama alizopata wenzio.
Hapana, nisamehe.
Ndio, huyu ni muuaji, lazima naye adhibiwe.
Hapa ndugu yangu usifanye hivyo. Hapa cha msingi tu vyombo vya dola viite tujue tunafanya vipi.
Hakuna cha kuvumilia. Huyu anatakiwa afe kama mkewe alivyokufa.
Usiku wa mwezi huo. Mwezi huo ndio sheria hapa.
Ehe, na yule mwenzio umemua umeweka wapi?
Mama, kama nilivyokuahidi, toka kila kitu kutoka ndani ya moyo wangu.
Ongea.
Nitasema mamangu, nitasema kila kitu. Yule mwenzangu nilimsikia pale.
Ha! Kisokela.
Mama nisamehe mamangu, sio mimi mama.
Hapa cha msingi atupeleke kwa kupumzika maiti tunaenda
Kumbe ndo maana nilikuwa nasikia harufu. Wewe basi kumbe mgaidi namna hiyo mkatili kiasi hicho mama. Sikutegemea. Kumbe mbaya kiasi hicho.
Mama tulia. Twende kaione maiti inapofikia vifaa tunajua.
Haya twende. Twende usiwe na hasira mama. Twende.
Hebu mpeni, Joni mtoe, Joni mtoe onyeshe.
Sio huko huko na
Wewe ndio benzi sini. Benzi sini.
Washa
Washa taa wewe.
Washa taa.
Wewe zima taa nini? Washa taa.
Vuteni mwenzenu mkono huu.
Wewe umekuja kuleta ushambenga hapa.
Nivutie huko, nivutie huko.
Wewe mjanja udogo kamfukia faster faster.
Subiri kwanza. Huko kidogo. Niachie kwanza.
Ukome kuelezea nacho watu.
Acha ujenzi hapa.
Hili swala sio la mchezo mchezo. Swala hili ni gumu. Swala ambalo linahitaji moyo.
Ah, we.
Acha.
Pole kaka.
Jamani sumu. Sumu.
Zima taa, zima taa, zima taa. Kenya.
Mnaniumiza.
Hapo hapo. Sikio si tumekuwekea makaratasi.
Subiri kwanza. Unajua unapopiga chepe moja unatakiwa ukate.